Licha ya kusakata ngoma ya umoja hadharani, mambo yameonekana kwenda segemnege faragani, huku vinara wa NASA wakikwaruzana kuhusu atakayepeperusha bendera ya muungano kwenye kinyang'anyiro cha urais mwezi Agosti. Semi za kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hapo jana zikiweka peupe nyufa zinazochipuza kwenye muungano kuhusiana na swala tete la nahodha wa kikosi cha NASA.
Now look at me, at 63 years of age, why would I delay the decision to become president? Why? Mnieleze jameni. I want one person to convince me.
Kinara wa chungwa Raila Odinga akionekana kuwapa changamoto vinara wenza watulize boli ili kuihakikishia NASA ushindi mwezi Agosti.
Tutokeze sisi zote tuende pamoja bila kuuliza mimi nitapata nini. Wajaluo ikiwa kama wanakwenda kuwinda mnyama huenda huko nje, huanzi kusema ati hiyo mnyama tukipata ati mimi nitachukua paja, ati mimi nitachukua mkono, mimi nitachukua mbavu. Ukifanya namna hiyo upati hiyo nyama. Sawa sawa. Tunaenda pamoja. Sasa ile ambayo tumeua huyo mnyama tunaweka hapo. Kila mmoja mpate kitu. Asirudi nyumbani na mkono mtupu.
Wachanganuzi wakiafikiana kuwa iwapo NASA haitalishughulikia swala la mgombea urais kwa makini na mmoja wa vigogo kung'atuka, basi Ikulu wataiona paa.
You people call me diplomatic, mwate muungwana, wacha ungwana upotee niwe mshenzi.
Sisi tunakwenda kuwinda na kuwinda mpaka sisi tujiandae vizuri. Tunaenda pamoja, kila mmoja wetu amebeba mshale, mkuki na kila kitu. Sawa sawa.
Zimesalia siku 132 kipenga cha uchaguzi mkuu kipulizwe, taharuki ikizidi kuwaandama wafuasi wa NASA, huku akisubiri kamati kuu ya muungano ikitegua kitendawili cha atakayepeperusha bendera yake.
Labda kama April mid jaisha, mimi na hakika ya kwamba tutakuwa tumepata flag bearer.
Inazidi kudhuru NASA kisiasa, wao kutoweza kutaja mgombea wa urais wao.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.